Mema kuliko wengine, lazima pia watapata nafasi ya upendeleo kwa mzazi. Unaweza ukatoka mahali ukaja na zawadi kwa ajili yao, kwa sababu unajua wanafanya vizuri. Yaani kwa sababu hiyo utawatendea mema. Kwa nataka nikwambie, ukifanya makosa lazima uhukumiwe. Kwa hiyo Mungu anafinyanga hayo mabaya, anazidi kuyatengeneza kwa wewe ambaye umekataa kurudi. Maanake anasema waambie warudi sasa, anasema warudi sasa, kila mmoja na aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Manake huyu mtu anayeambiwa rudi, manake ameshapiga hatua ya kwenda kwenye uasi, amekwenda kwenye mabaya, amekwenda kwenye dhambi, amekwenda kwenye maeneo yasiyomhusu. Ndio maana neno la Yeremia linakuja linasimama kwamba Mungu anasema rudini, maana huko mlikoenda sio sahihi, huko mlikoenda mmepotea, huko mlikoenda sio mara penu panapowahusu nyinyi. Rudini sasa wanadamu, acheni njia zenu mbaya. Kama ni mwizi aache wizi, kama ni mwongo aache uongo, kama ni mchonganisha aache, kama ni tapeli aache, kama ni mzinzi aache, kama ni mnafiki aache. Rudi, umevuka mipaka ya Bwana. Kwa hiyo hapa anasema Yeremia kwamba hakika Bwana anawaagiza watu kwamba mrudi, kwa sababu mmeshapiga hatua ya kwenda mbali katika maovu yenu. Kwa hiyo kama unajua umeshapiga hatua ya kwenda mbali katika mambo hayo, nataka nikwambie Mungu anatuma neno hili leo asubuhi ya leo kwa dakika hizi chache kwamba rudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi. Kuna watu wako hapa ni wapishi sana, wanapenda kuishi maisha ya dhambi, yaani hatu wakemee kwa mapanga hawako tayari kuacha dhambi zao. Nataka nikwambie zitakumaliza. Tuko hapa tunazungumza kwenye hii dunia, tuko hapa nawaambia kwenye ardhi na watu walioko hapa. Mimi nawaambia endeleeni kuishi kwenye dhambi zenu. Iko siku utaigundua dhambi ni mbaya, itakuwa utaiona ni mbaya kwa sababu gani? Pale ambapo itakutia kwenye kitanzi ambacho hauwezi kujitoa, ndipo utajua dhambi ni mbaya. Ndipo utajua, yaani ndipo utatambua. Unajua kitu ambacho hakijawahi kumpata mtu. Ndio maana watu wasema hivi, wengine wakifiwa, wengine wanafurahi, lakini wanasema yule ambaye hajawahi kufiwa hawezi kujua uchungu wa kufiwa. Kwa hiyo anaweza kuona jambo la kawaida, lakini siku msiba ukimfika ndipo anajua uchungu wa kufiwa. Eti mtu analia, unamwambia usilie, nyamaza. Lazima alie kwa sababu uchungu anao. Siku moja utaisikia hiyo, maana hapa hapa duniani inatokea. Kwa hiyo madhara ya dhambi utayajua baada ya kuwa imekufika maeneo, imekukamata kwenye koromeo, imekubana kwenye kona ambayo hauwezi kutoka, ndipo utajua kumbe dhambi ina madhara makubwa. Leo wewe pambana, kazana, imarika, endelea kufanya jambo lolote kwa lengo la kuimarisha dhambi zako. Nataka nikwambie utakuja kujua madhara yake, utakuja kuyajua baadaye. Leo utaona ni kawaida, unastawi, unaenda, mambo yako sawa, kila kitu unafanya, uko vizuri tu, hauna shida. Lakini siku likikutokea jambo lolote lile ambalo linatokana na ugumu ya dhambi kwenye maisha yako, ndipo utajua madhara ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi muda wangu naona kama umeisha. Niseme ya kwamba njia yako mbaya iache, matendo yako mabaya yaache, uasi uache, dhambi unazozifanya ziache. Sizijui, unazijua mwenyewe, unajua nafsi yako jinsi ilivyo na matendo yako unayofahamu unayoyafanya. Mimi sitaki niseme kwamba eti wewe nimekuona ni muongo, nenda ukaache uongo. Nataka nikwambie nafsi yako inakushuhudia ni mambo gani unayoyafanya kwenye maisha yako mwenyewe, inakushuhudia. Hayo ndiyo makosa unatakiwa ukayabadili, unatakiwa ukayaache. Rudi kutoka huko, mrudie Mungu wa mbinguni aliyekuumba na kukupa nafasi ya kuwa hai, ili kusudi akupe nafasi ya kuendelea kuwa zaidi katika maisha marefu na maisha mazuri. Dhambi inakatiza maisha ya mtu, dhambi inazuia maendeleo ya mtu. Mimi nataka nikwambie ukweli. Ziko shuhuda nyingi ambazo zimeshuhudia, lakini ningeweza kuwashuhudia, lakini kwa sababu ya muda siwezi kushuhudia, ambazo mimi nimeona watu walioendelea kwenye maisha ya dhambi na matokeo yaliyowapata. Ningeweza kuwasimulia, lakini kwa sababu ya muda wetu ni mdogo, basi mimi nakomea hapo tu kwamba dhambi ni mbaya na inachinja. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Umenipa nafasi na kibariki Bwana, nimesema haya machache katikati ya kusanyiko hili. Na imani mwenye kusikia amesikia, mwenye kuelewa ameelewa. Aliyeona ni jambo la kawaida pia ameona hivyo, lakini aliyeona ni muhimu amepokea. Ubarikiwe Mungu wa mbingu na nchi, utukuzwe Mungu uliyetukuka. Angalia kusanyiko hili lote naliweka mikononi mwako, naomba ulitakase Mwenyezi Mungu. Nafsi hizi neno hili limewafikia.
Naomba Mungu liwaguse neno hili, liwasaidie kila mmoja mmoja afikirie namna ya kurudi, aache matendo mabaya ambayo ameyafanya na ambayo ako nayo kwenye maisha yake. Yeye mwenyewe nafsi yake inamshuhudia katika maasi, katika mambo mbalimbali anayoyafanya, yeye mwenyewe anajua. Mengine yanakukera kabisa hata katika ulimwengu wa roho, mengine ni ya kukera katika ulimwengu wa mwili. Lakini Mungu, wote tunahitaji rehema zako, wasamehe na kuwasafisha maovu yao, na kisha Mungu wape neema ya kukurudia katika jina la Yesu Bwana wetu. Naomba nikiamini utawatangulia Bwana wanapoenda kwenye shughuli zao, wape neema na kibali cha kufika huko kwenye kazi zao salama, na pia walinde mchana wa leo na siku ya leo na wiki yote nzima pia. Naamini utawatetea Bwana na kuwaepusha na ajali mbalimbali katika vyombo vya moto wanavyovitumia na katika vyombo mbalimbali pia vya shughuli zao. Waepushe na ajali mbalimbali na wadudu wabaya wakiwemo nyoka wa sumu na wanyama pia. Ee Mwenyezi Mungu, na imani utawatetea na kuwapigania. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Sifa na utukufu na kurudishia. Naomba nikiamini Bwana katika jina la Yesu Bwana wetu, na wote tuseme amen.
Amina.
Mungu awatangulie kwenye kazi yenu.